Mume wangu, samahani, nimekuita hapa nahitaji kuongea na wewe. Maana nimewaza na hata sipati majibu ya kueleweka, ndio maana nikushirikishe. Lakini naomba tu nikuulize swali moja mume wangu, naomba uniambie ukweli. Mume wangu, wewe ni mchawi?
Unasemaje? Umenichoka? Sasa naona umekosa vitu vya kuongea. Yaani ulivyoanza kunyita na kuanza kuongea, nikajua labda una shida na nywele, unataka ukasuke, labda chakula ndani hamna. Unaanza kuniambia masuala ya uchawi. Unaniona mimi mchawi, si ndio?
Hapana mume wangu, ila nimejaribu kuuliza kwa sababu yaani vitu vinavyoendelea mume wangu kweli kabisa sivielewi. Kama jana natoka nje nikakutana na mtu amekaa pale amevaa vitambaa vyekundu, naongea naye namuuliza, mara mimi ndo mgeni, mara sasa nakuulizia afu ananiambia ni mkuu ndo anakuita. Yaani hiyo mkuu kwanza, cha kwanza ina maana gani? Alafu kingine ni ama vitu yako unaovaa mume wangu, ona hizi vitu unazovaa zinanitisha, ni kama vitu za kichawi. Alafu kingine unanikataza mpaka kufanya maombi humu ndani. Yaani hivyo vitu vinanifanya mimi nihisi, na ndio maana nikaona nikuulize, unajihusisha na uchawi?
Kuhusu swala la kufanya ibada sitaliongelea tena, ni kwa sababu nilishakwambia zaidi ya mara moja mara mbili. Ila kuhusu kuvaa madude yale na hivi, haya mambo ya ukoo, mambo ya utamaduni, hizo ni mila na tamaduni zetu. Mbona uongelee kuhusu kofia kutovuka kichwani? Na hata ulivyoona amevaa yule, ni tamaduni zetu sisi. Huwa tu mimi nimepewa kofia, yeye anavaa vitambaa na hivi vingine kama unavyoviona. Sasa ukivivua na mambo yako yote yanavulika, na si uchawi kama unavyofikiria wewe.
Kwa hiyo kwamba wewe na yule mtu wa jana mnajuana mpaka hivyo vitu vya asili vinafanana, si ndio?
Ndiyo. Na licha yote alikuja kuyaongea jana ni kuhusu mimi nilijiunga kwenye kikundi chao, katika kikundi chetu cha jamii nilichojiunga, jamii ya kusaidia watu. Sasa kuna mtu amezingua na alikuja kunipa taarifa tuifanyie vipi, ndio nilikuwa nakuja kuongea naye kwa ajili ya kusawazisha hilo jambo. Ndio hivyo tu, hakuna vingine.
Sawa mume wangu, mimi niliona tu nikuulize kutokana na hivi ambavyo sivielewelewi, mara huko mtaani watu wa mama, mara huyu mtu, hivyo vitu, ndio maana nikakuuliza. Lakini kama umeshakiri sio mchawi, ni watu wako unajuana nao, sawa, hamna shida.
Na siku nyingine kama huna cha kuongea ni mara 10 usiniite, unaweza ukaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Haya, nenda.
Sawa.
Aka dawa yake ni ile ile, nikachukua nikapeleke Morogoro, kakalime mashamba ya mpunga kule na mkonge, kabla akajastuka.
Assalamu alaikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me you are blessings time to. Siku zote maji ya moto hayachomi nyumba. Pole sana Lecho, maana inaonekana ulikuwa kwenye kifungo kikubwa sana. Pole sana.
Nakushukuru sana Mr. Kabuka kwa kuniokoa. Nakushukuru sana, maana nilikuwa kwenye kifungo kigumu.
Mimi najua kilichokukuta, usijali, huu ni wajibu wangu, na hii nimekusaidia wewe kutokana kwamba upo katika upande wetu. Umemsaidia pia Monica pamoja na mwanaye.
Kwa sasa hivi upo huru, unaweza kufanya chochote unachokihitaji na nguvu zako zimerejea. Unaweza ukaenda.
Wewe tena? Haya, umepajuaje nyumbani kwangu? Na kwa nini umekuja bila taarifa?
Hapa nimepajua tangu kitambo. Nimekuja kukufikishia taarifa mume wako alichonifanyia.
Mume wangu akufanya nini?
Chukua hii dawa.
Dawa? Dawa ya nini?
Chukua hii dawa, utapaka usoni kwako, kisha utamwona mume wako akiwa anaanga. Ulijifanya mjanja sana kunifungia kule, sasa nimetoka na nguvu mpya.
Lecho, mimi nimekuweka kule, inakuwaje umetoka? Kwa nini umefika hapa? Inawezekanaje?
Ulifikiri nitakaa milele pale ndani?
Sasa sikiliza, lazima nikufundishe adabu. Hujafikia hatua ya kunishinda wewe. Ngoja nikuonyeshe.
Wewe unajifanya mjanja, sasa leo nakukomesha.
Umepotea. Ungebaki nikakuonyesha. Kunitishi. Wewe vipi? Au unafikiri mimi mzembe mwenzio? Mimi sio mwanamke kama wewe. Mimi mwanaume. Lazima nipambane. Baki ungeshenyentwa. Ngoma bado mbichi.
Hii inawezekanaje? Juzi nimetoka tu kuongea na mume wangu ananiambia yeye husiki na uchawi. Sasa huyu dada inakuwaje anakuja hapa ananipa dawa, si nitamuona mume wangu. Sasa mbona hapo mimi nachanganyikiwa Mungu wangu. Mungu wangu hata sielewi Mungu. Hili ni jaribu gani tena?
Chukua hii dawa.
Dawa? Dawa ya nini?
Chukua hii dawa. Utapaka usoni kwako. Kisha utamwona mume wako akiwa anaanga.
Siamini katika uchawi, ila nitatumia hii dawa, maana siwezi jua yupi ni mkweli. Kisha nitaona kama yani nikajua mume wangu ni mchawi, Mungu wangu, nahisi itakuwa ndo hatima ya ndoa yetu. Hii ndio itakuwa mwisho wa hii ndoa.